Timba mjengoni ambao kulikuwepo na sherehe ya Wazoba. Walikuwa hapa kwa ajili ya kusherekea siku yao wao kama vijana wa Wazoba Marekani nzima, na walikuwa hapa state ya Des Moines, lakini kulikuwepo na wasanii tofauti ambao waliperform, mmoja wapo akiwa ni brother hapa ambaye niko naye. Nataka nijue kidogo vibe yake ilikuwaje, nini alichokiona kwenye sherehe hii na alienjoy vipi na kitu gani ambacho alikiona labda hakikwenda sawa. Brother, mambo vipi?
Buenas.
Uko poa?
Alhamdulillah blaza.
Na ndo saa zako ya msosi.
Blaza nakula kwanza na yeah. Nabidi nile. Labda naweza nikanenepa kidogo.
Ah, unapenda kunenepa?
Ah, blaza utafanyeje? Yeah.
Okay. Poa bwana, mimi naona hapa tupo kwenye niseme kama Wazoba Day. Tulikuwa hapa kwa ajili ya sherehe yao ya vijana wa Wazoba, lakini nataka nijue kama msanii ambao uliperform hapo kwenye Wazoba Day au kwenye siku yao Wazoba, nataka nijue performance ilikuwaje na kipi ulichokiona kwenye hii siku ya Wazoba.
I mean, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana, pia namshukuru Anzu kwa kunipa hii support ya kunialika mpaka ikatokea hivyo. Na mimi nimeona kwamba vibe ilikuwa late. Japo I think tukiwa tunafanya vitu kama hivi we need support. People, we still need support. Ukikumbuka interview ambayo tushaga kufanya ni ile kwamba you think about doing something like this, lakini watu wanavichukulia chini sana.
Kama sio vitu gani?
Yeah, so kwa wale ambao walikuja, really appreciate, really appreciate the much respect. Na kwa wale wengine ni kwamba wajue kwamba nao watakuwa na shughuli. Kwa kwenye shughuli zao kwao pia watahitaji watu. Kwa ni vyema na ni vizuri sana always kusupport. I think kwa wale ambao walikuwa hapa it was enough for us, for all of us to vibe. Yeah.
Poa, tunataka tujue na I mean, NAZDA, uliperform hapa kama Mzoba au uliperform tu kwa ajili ya kwa sababu wewe ni msanii?
Mimi niliodiwa. Sijui nikisema kuodiwa kama mnaelewa, sijui ya.
Watu wanaelewa.
Yeah.
So okay, napenda nijue sasa kuhusiana na hichi kilichotokea hapa. Wasanii wengi hawakuperform, lakini kati yako I mean wewe, mdogo wako na wasanii wengine wawili ambao mliperform, unahisi labda kwa nini mlichaguliwa nyinyi?
Mimi I think ni kwa sababu ya gisi nilivyo. Na pia sikupenda kuperform ngoma zangu mimi. Nilipewa kazi ya kuwaimbia Wazoba, nikawaimbia, ndo nikaja kama kurepresent hapa. Kwa hiyo ilikuwa job done kwangu. Na kwa wale ambao waliperform then they good, wapo vizuri, unaelewa?
Yo, what's up, what's up, what's up? What you talking about?
Wapo vizuri.
What you talking about? Nimeingilia interview ya NAZDA na nimekuja kuachana, mimi nenda zangu nyumbani.
Yeah, kwa nini unaenda mzee? Njoo kwanza, rudi kwanza huku, rudi kwanza huku. Eh bwana. Kwa nini unaenda mzee?
Yeah, mimi naondoka kwa sababu muda si unajua umekata ndugu yangu.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, basi waambie chochote wa mashabiki wako bwana.
Yo, keep it up, subscribe on Moz MP TV kila siku hii hapa ipo online masaa 24, na hapa tulikuwa kwenye Wazoba TV, kwenye Wazoba sherehe ya Wazoba. Kwa hiyo tumekuja kuwakilisha, tumeperform vizuri na matukio yote mtayaona kwenye mtandao. Yeah, this is Chill 24 right here, you know what I'm saying?
Okay bro man, sisi tunashukuru sana ndugu yangu na tukutakie tu safari njema bwana.
Okay, right, thank you bro.
Yeah,
I appreciate it, man.
Poa bwana. NAZDA, mimi nafikiri tuliishia kwenye wewe kuja kurepresent ngoma ambayo walikupatia uifanyie kazi kama Wazoba. Nataka nijue process ilikuwaje na kipi makubaliano yalikuwaje kati yako wewe na Wazoba ili ukamilishe ngoma yako.
I mean, nilipata simu kwa Teacher Anzu. Kaniinform, tuna sherehe, ingependeza kama itawezekana utuimbie ngoma. Sema, fresh. Vipi? Koto akatumwa. Yeah.
Akazingatia.
Yeah, kwa hiyo badala ya hivyo ikabidi nifanye kazi. Sasa badala ya kufanya kazi, wakaniomba pia eti bana, tunaweza tukapendeza sana ukaja uje uperform, uje kurepresent, na mimi nikasema yes, of course.
Kuja kwa
Siwezi nikaimba tu niwape kinyimbo alafu nisije nikose hata kuja kuwa support kwenye nani, kwenye sherehe, ndo kama hivyo hivyo ya.
Poa sana. Mimi nataka nijue pia kuhusiana na nafikiri hapa tupo kwenye sherehe ya Wazoba, lakini nataka nitoke kwanza kidogo kwenye hii sherehe, nizungumzie clip fulani ambayo ilitrend sana mtaani, ile ukimpigia magoti Bin Justin nini, kumuomba msamaha, mambo mengi yakaongeleka. Watu wengi walikushikilia tofauti na walivyokuwa wanakufikiria labda. Afa tukiangalia kwenye interview ile tulifanyaga na wewe, ukawa unazungumza kwamba Bin Justin sijui alikuwa bosi wako wa zamani, lakini sasa hivi ni msanii kama wewe na ni mtu ambaye anaongoza kwa kuboost Viewers. Watu wakachukulia kile kitu labda ulikuwa unamzungumzia labda kwa ubaya, aidha hauwezi kuja ukafanya kitu kama hicho kama ambacho ulifanyaga mpaka kuanza kumkunjia magoti, kumuomba msamaha na nini. Nataka nijue ile moment ilikujaje na why ulifanya vile.
Napenda kwanza watu waelewe kwamba mimi kufanya vile isije ikawa chanzo kusema kwamba Bin Justin ya boost. Bado kuboost bado ipo pale pale. Like, no. No, serious. Yani hapa sio kwamba like we need to be, you know?
Be serious.
No, yeah, serious and open. Mimi kufanya vile sio kusema eti kwamba Bin Justin wewe uboost. Hapana, mimi nilifanya vile kwa sababu mimi najua nini ambacho nilikuwa namwambia Bin Justin inbox. You know, ndio maana nilifanya vile.
Okay, labda watu wanaweza kujiuliza kwa nini sasa yale magoti hayakupigwa inbox, ukamfanyia vitu vibaya inbox. Nizungumzie vibaya kwa sababu kama mtu ali Oh, yeah.
We were having fun, bro. We were having fun.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kiko real pale.
Kwa hiyo kuna pia kuna video zake pia za yeye pia sio za magoti lakini naye alivuka mpaka, unaelewa?
Anakunjia magoti.
Lakini I believe kwa sababu mdogo wake ndo alishoot ile, haiwezi katoka, you know, because it is brother.
Oh, mdogo wake ndo alishoot hivyo gisi ambavyo yeye alifanya.
Vile vya magoti sijui ni hata mimi pale alikuwa mdogo wake ndo alikuwa amesimamia kwa hiyo kwa sababu ni mdogo wake, vya kakake haviwezi, sidhani kama vinaweza vikatoka.
Sasa vilikuwa vitu gani vya kwake? Hebu tusanulie hapa tujue, kwa sababu wao waliweka vya kwako.
Kwa sababu havikuwa serious wa kule chuma hicho. Mimi sijali. Lakini mimi ninachokijua kwamba mimi yale magoti sio kwamba eti Bin Justin ya boost ana boost.
Oh, yeah.
Uangalie tu tofauti wa ngoma yangu Kieko Kieko na ngoma yake ya ngoma gani ile. Nilikuwa nimemzidi mbali sana. Hii yake ambayo ametoa siku hizi.
Hii mpya hii anaita kama nimeisahau lakini nimepata.
Unaona? Yaani nilikuwa nimemzidi mbali sana. Lakini nilifanyaga kulala kuamka 9. Imekuwa K9. Unaelewa? Mimi hivyo nimeshabaki kwenye nikifikiri 5 nikifikiri.
Oh, yeah.
Na nilikuwa nimemzidi karibuni K kama 3 zote hivi. Lakini kulala kuamka yeye ameshakuwa kutisa.
Watu wa Afrika waliangalia.
Alafu hivyo cha ajabu ni kwamba nilikuwa naye kwenye simu. Sijaangalia viewers lakini nipo naye kwenye simu. Blaza vipi ulituma blaza anakupiga viewers anasema no, tulikuwa tunaongea nikawa namwambia nakuzidi blaza.
Mlikuwa mnaeremeana hivyo?
Wewe leo kuna nini? Eti wewe tulia tu, wewe tulia tu. Alafu pale pale nipo naye kwenye simu nikaangalia pale blaza mbona ushakuwa 10? Wewe akasema yeah, wewe hujui tu niko promote sana sijui it's okay. We already know. Kwa hiyo it's okay. Yeah.
Okay, poa bana, mimi sitaki kuchukua muda wako mwingi sana kwa sababu saa hizi nafikiri unachoka na performance, lakini pia ni usiku tayari na watu wameshaanza kuondoka. Mimi nataka uachie neno moja mashabiki zako, lakini pia waambie chochote kuhusiana na sherehe ya Wazoba.
Sherehe ya Wazoba, Wazoba wafungue macho. Because kwenye upande wa Wazoba hii ni aibu. Usiongee kwa ubaya, ilibidi wote wasapoti yani ilibidi uwe Wazoba wote.
Wazoba wajai sana.
Lakini Wazoba walisabilika. Unaona? And then mimi labda ni shauri wale wote eti tuko na sherehe ya Babongwe, tuko na sherehe ya Bashinyaka, tuko na sherehe ya mimi I'm pretty sure wawe hata wanaziita tu tuna sherehe tu, wasiweki jina sijui mshi fulani mshi fulani Bazoba bana, hapana. Kwa sababu tena ambao walikuwa wengi sherehe, maana wengine pia ambao walikuja tena hapa kusupport ni Wabembe, sio Wazoba.
Sio Wazoba.
Sasa Wazoba ni wengi na kuna wengine kweli hii kuna ni yao ya Wazoba walijua muda lakini hawakupenda kuja, walizarau. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanabidi wajifunze kuliko kuweka basi hata lile jina eti bashi fulani, wao wanaweka tu pari, kwa sababu ile neno pari watu wengine wanajua kwamba they are welcome.
Ya kwetu sote.
Sasa labda wakisikia Bazoba, ni ule Mzoba.
Mimi siko mtu wa style.
Ni sawa sana ya Barundi wakisema sherehe ya Warundi, kwa hiyo wanajua tu ni wa urimwiza ofisi ya gashusho kega ofisi ya mafaranga yanje basi.
Ya Warundi.
Kwa wewe kama hupo huko kwenye ofisi ya mafaranga yanje, basi wewe uko hiyo hayakuhusu. Unaona? Kwa hicho na chengine tu cha mwisho ni kwamba tufanye kazi. Tufanye kazi, naona madogo wanakuja vizuri, wanatoa mangoma wao, wanaiti kidogo. Ya, lakini kuiti sio kujua. Ya, ngoma inaweza ikaiti na usijue. Ngoma za Bin Justin huwa zinaiti ila hajui anachokifanya.
Unaelewa? So zinaiti hajui anachokifanya.
Lakini najua
Kwa hiyo hata dogo anayoiti sasa hivi anaweza akawa anaiti, lakini anapoelekea hapa juu. Kwa hiyo siku zote tu Nazda nitabaki kuwa king of amapiano always. Kwa nobody else like me. So nobody else like I'm the best, I got best melody, lyrics, beats, ideas, like just vitu vingi. Kwa hiyo hizi habari pelekea wasanii wengine, sio kwa kujitapa, ni ile tu kwa kuwaambia kwamba I'm different. Wakitaka kudisi wajidisi wenyewe huko, wanitoe mimi, kwa sababu mimi nikiingia kwenye kudisi utakuja kudisi mtu ambaye shagalana na mama yako kudadeki.
Oh yeah, man. Tulikuwa na Nazda Boy kwenye sherehe ya Wazoba na hivyo ndio tunakwenda kusign out. Shukrani sana kwa kuwa nasi, ni Moz Public TV. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata mambo mengi yatakuwa yanapostiwa hapa kila wakati. Chao chao.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.